Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo aliyonipa pamoja na aliyokupa nawe Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunamrudishia sifa na utukufu kwa kuwa yeye ndiye anayeweza na yeye ndiye mwaminifu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, Mungu tunakuinulia sifa za mioyo yetu. Tunakushukuru Mungu, umetupa neema, umetupa kibali, umetupa uzima. Mungu, tumeweza kukutana siku nyingine ya leo Baba. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa kuwa unaweza. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu atalisikia neno lako. Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu Mungu kwa kuwa unaweza. Baba Mungu, ninawaweka watu wote mikononi mwako. Ninaomba rehema na toba na msamaha juu ya maisha yao Mungu. Wasamehe, watakase kwa ile damu yako, watakase kwa ile kweli yako Mungu. Ni Mungu, ninaomba neno lako ili likawe taa na nuru katika maisha yao Mungu. Ninaomba uigange mioyo yao, iguse, ifinyange, itakase, iokoe Mungu wa mbinguni. Ninamkemea adui shetani, ninakemea uovu wake, ila zake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wabariki watu hao, walinde, wafunike, watetee Mungu, wapiganie kwa kila jambo. Asante Mungu kwa sababu Mungu unaweza. Ninakutanguliza mbele Mungu, mbele ya neno hili Mungu. Ninakuhitaji wewe Mungu. Wewe Mungu ndio ukaseme na watu wako. Wewe Mungu ndio ukazungumze na mioyo yao. Wewe Mungu ndio ukazungumze na kila walichonacho Mungu. Ninaomba Mungu wakaone matunda kwenye neno hili Mungu. Ninaomba Mungu wakakuone wakakusikie Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu atamia ndani yao. Achilia muongezeko ndani yao Mungu. Achilia moyo wa ibada, moyo wa kukutii na kukusikiliza kwa kila jambo. Onekana Mungu wa mbinguni. Onekana Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Asante Yesu kwa sababu unaweza. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ndiye mtakatifu na wewe ndiye Mungu wa kweli katika maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tutajifunza namna ya kumtii Mungu. Je, kumtii nini ni kumtii Mungu ni nini? Kumtii Mungu ni kufuata maagizo yake. Kumtii Mungu ni kumsikiliza vile ambavyo anasema na wewe. Kumtii Mungu ni kuishika sheria yake, amri yake na maneno yake. Kumtii Mungu ni kupendezwa naye, kuyafanya yale ambayo ni sahihi katika maisha yako. Kumtii Mungu ni kumsikiliza vile ambavyo anasema na wewe. Kumtii Mungu ni kukaa uweponi mwake, ni kukaa karibu na Mungu, kuisikia sauti yake, kumsikiliza, kumuomba, kumtafuta Mungu kwa bidii. Kumtii Mungu ni kuyafuata maagizo yake yote anayokupa. Maana ukimtii Mungu unakuwa ni mtu wa tofauti, huwezi kujilinganisha. Maana Mungu akikuambia fanya jambo fulani, ukilifanya hapo ni kumtii Mungu. Na pia ukimtii Mungu unakula mema ya nchi. Pia ukimtii Mungu unapokea baraka, unapokea amani katika maisha yako. Pia ukimtii Mungu hupotezi nafasi kwenye maisha yako. Ukimtii Mungu, ukitii sheria zake, ukitii neno lake, ukitii sauti yake, unakaa katika uwepo wake na katika nguvu zake, na unaajiriwa na ufalme wake. Na yeye pia Mungu anakuajiri kwa sababu unamtii kwa kila jambo. Ukisoma katika Isaya 1:19 inasema ya kwamba kama mkikubali na kumtii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kwamba neno hili linasema ya kwamba ukimkubali Mungu na kumtii utakula mema ya nchi. Ukikubali sheria ya Mungu, ukikubali sauti yake, lazima ule mema ya nchi, maana utakuwa ni mtu wa tofauti. Ukisoma katika kitabu kinasema ya kwamba watiini wazazi wenu, usiibe, usizini, usiseme uongo. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu ambaye unaisikiliza sauti ya Mungu kwamba usisemi uongo, usizini, siachi kuheshimu wazazi wangu, lazima utakula mema ya nchi, lazima Mungu atakubariki, lazima. Na kumtii pia ni kumpa Mungu thamani kwenye moyo wako. Unapoitii sauti ya Mungu ni umempa Mungu thamani kwenye moyo wako. Unapomsikiliza Mungu kile anachosema na wewe ni umemtii Mungu, umemsikiliza, umempenda yeye zaidi, umempa thamani katika moyo wako. Mwingine anaomba, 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 akishamaliza kuomba basi akae chini akamsikiliza Mungu, akae chini kumsikiliza Mungu amejibu nini kuhusu yale maombi yake.
Tunapaswa kumtii Mungu, tunapaswa kumsikiliza Mungu kile anachosema. Ndivyo tutakavyoongezewa miaka ya kuishi, ndivyo tutakavyopokea baraka, ndivyo tutakavyokula mema ya nchi. Maana ukiangalia Adam na Hawa, kama wangeweza kumtii Mungu wangeendelea kula mema ya nchi. Kama wangeweza kumtii Mungu, maana Mungu aliwaambia msile tunda la katikati la ujuzi wa mema na mabaya. Kama wangemtii Mungu wangeendelea kukaa kwenye bustani ya Eden, lakini kwa kuwa hawakumtii Mungu wakapokea laana ya kukaa nje na Eden. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yakobo 4:7 inasema ya kwamba Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Neno hili linasema ya kwamba tumtii Mungu, tumpinge shetani, shetani naye atatukimbia. Kwa hiyo kumbe ukimtii Mungu pia shetani anakukimbia. Ukimtii Mungu mabaya yanakukimbia. Ukimtii Mungu magonjwa yanakukimbia. Ukimtii Mungu wabaya wako wanakaa mbali na wewe, hata wafanye kitu gani, hata wakufanyie vitu vibaya kiasi gani. Kwa kuwa wewe unamtii Mungu, unamsikiliza Mungu katika moyo wako, unafuata sheria zake, unamtii kwa kila jambo, unamtii kwenye kazi yako, unamtii kwenye ndoa yako, unamtii kwenye biashara yako, unamtii kwenye elimu yako, unamtii kwa kila jambo. Lazima baraka, lazima utakula mema ya nchi. Kumtii Mungu ni jambo la pekee sana katika maisha ya mwanadamu na ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Ni lazima tumtii Mungu, ni lazima tumsikilize Mungu kitu ambacho anasema. Maana usipomsikiliza Mungu utapotea. Usipokuwa mtu wa kumtii Mungu utatembea kama mtu aliyoko gizani. Usipomtii Mungu utatembea kama mtu ambaye hana mwelekeo huku aendako. Kwa hiyo ni lazima tukae tumtii Mungu. Ukimtii Mungu lazima utamkataa shetani. Ukimtii Mungu lazima utaikataa dhambi.
Moyo wa Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri manyenykevu habari njema.
Ukimtii Mungu lazima utakataa maovu, maana unajua Mungu ni wa pekee kwenye maisha yako, maana hakuna mwingine unayemtii zaidi ya kumtii Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amenituma mimi kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ukisoma katika Samueli wa kwanza mstari ule wa 15-22, tujaribu kusoma hapa.
Naye alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Katika yeye huyu damu yake tunao ukombozi wetu, si ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na
Ukimtazama Yesu aliyekuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
kuisikia kuliko mafuta ya beberu. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa hukumu ulisulubishwa kwangu mimi na ulimwengu, kwa sababu neno la msalaba kwangu na upotevu upuzi, bali na werevu.
Hapa tunajifunza, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba kuitii sauti ya Mungu ni bora kuliko dhabihu. Kuitii sauti ya Mungu ni bora kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukatoa dhabihu na usimtii Mungu. Unaweza ukasaidia mtu kama hujamtii Mungu inakuwa ni bure. Kwa hiyo hili neno linamaanisha ya kwamba kumtii Mungu ni bora kuliko dhabihu. Kumtii Mungu ni bora kuliko mafuta ya beberu. Kumtii Mungu ni bora kuishi hata kwako pia. Kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni baraka. Kumtii Mungu ni kuinuliwa. Kumtii Mungu ni kuongezeka viwango hadi viwango. Saa nyingine unataka kutoa sadaka kwa mtumishi, Mungu anakusema na wewe toa sadaka kwa mtumishi huyu. Wewe unakuwa moyo wako ni mgumu, unakuwa moyo wako ni mzito. Hapo ni unashindwa kuitii sauti ya Mungu, unapeleka sadaka yako kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Mungu. Hapo ni kuto kuitii sauti ya Mungu. Mungu anasema kumtii, mtumishi wa Mungu anasema kumtii Mungu ni bora kuliko dhabihu yake. Wapendwa wa Mungu, tujaribuni kumtii Mungu kwa kila jambo. Tumsikilize Mungu kile anachosema na maisha yetu. Tumsikilize Mungu kile ambacho amepanga kwenye maisha yetu. Tukimtii Mungu ni tunatembea kwenye nuru yake. Tukimtii Mungu tunakula mema ya nchi. Tukimtii Mungu tunamsikiliza. Maana Mungu anasema usitende dhambi, usimuasi. Kwa hiyo unapoacha kutenda dhambi, unapoacha kumwasi Mungu, lazima utakula mema ya nchi, lazima utabarikiwa, lazima utainuliwa, lazima utapokea baraka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninawasihi, ninawaomba tumtiini Mungu, tumsikilize Mungu kile anachosema na mioyo yetu, kile anachosema.
Na familia zetu, kila anachosema na maisha yetu. Kumtii Mungu ni bora kuliko mafuta ya beberu. Kumtii Mungu ni bora kuliko dhabihu. Barikiwa watu wa Mungu. Mungu awainue, Mungu awasaidie muweze kumtii Mungu wa kila jambo. Mungu azidi kuwainua, kuwapa moyo wa kumsikiliza na kumtii kwa kila jambo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yangu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Tunakurudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu unaweza. E Mwenyezi Mungu, ninaomba bariki watu hawa, wawe na moyo wa kukutii wewe, na moyo wa kukusikiliza, na moyo wa kuyafuata sheria yako, na moyo wa kukutii wewe Mungu wa kila jambo. E Mungu, wabariki, wainue, wasaidie katika biashara zao, wasaidie katika kila jambo. Ninampinga yule adui ambaye Mungu anaweka moyo wa kutokukutii wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninadhibiti kila mlango wa uovu, ninadhibiti kila shambulizi la adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia neema yako, achilia baraka na riziki kwenye mioyo yao. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Ninakuabudu, ninakutukuza kwa kuwa Mungu unaweza. Asante Yesu kwa neema yako ya ajabu. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Mungu abariki watu hao, wainue, watetee, waguse kwa kila jambo. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Amen. Mbarikiwe watu wa Mungu.